Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imepiga marufuku urushwaji wa moja kwa moja wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu Agosti 18, 2025 na Hakimu Mkazi Mfawidhi Francisco Kiswaga, ambaye amesema hatua hiyo inalenga kulinda usalama na faragha ya mashahidi wanaotarajiwa kutoa ushahidi mahakamani. Katika maelezo yake, Hakimu Kiswaga amesema kuwa amri hiyo ni ya lazima na inazingatia usawa ikiwa utekelezaji wa maagizo ya Mahakama Kuu. Amesisitiza kuwa kesi hiyo itaendelea kusikilizwa kwa uwazi lakini bila kurushwa mubashara ili kuzingatia haki ya mshtakiwa pamoja na usalama wa mashahidi. Awali Agosti 13, 2025, wakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga alikumbusha mahakama hiyo kuhusu uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa Agosti 4, 2025 ambao ulipiga marufuku vyombo vya habari kurusha mubashara ushahidi wa mashahidi wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo ya uhaini.
Uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii. Kila mtu au kituo cha habari au wanahabari kinachotaka kuchapisha mwenendo wa committal proceedings au mashahidi ni lazima kilete ombi mahakamani rasmi ikionyesha kuwa uhariri kuondolewa kwa vitambulisho uliotakiwa na Mahakama Kuu umekamilika na uchapishaji hautaruhusu kufichua kwa vitambulisho au utambulisho wa mashahidi ambao wamelindwa.
Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mwangomare, hii ni Mbuyuni TV.